Seigneur,
Jina la Bwana libarikiwe tena.
que le nom de Dieu soit loué.
Na wasalimu nyote tena katika jina la Yesu.
Nous vous saluons au nom de Jésus-Christ
Natumaini yangu kama nyinyi wote mko salama.
et j'espère que nous tous, nous allons bien.
Na ninawakaribisha tena ndani ya nyumba ya Mungu. Karibu katika jina la Yesu.
Bienvenue encore dans la maison du Seigneur au nom de Jésus-Christ.
Ni neema nyingine Mungu ametupa tena kuwa mbele zake siku ya leo.
C'est une grâce que Dieu nous a accordée d'être devant lui aujourd'hui.
Maana kuna wengi muda una size wanatamani neema wanaikosa.
Parce qu'il y en a nombreux qui ont besoin de ces moments, mais ils en manquent.
Lakini sisi Mungu ametuneemia akatupa tena kibali ya kuiona tena siku ya leo.
Mais Dieu nous a donné la grâce et nous a donné la feuille de route de voir encore la journée d'aujourd'hui.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Que le nom de Dieu soit loué.
Basi tunafika muda mzuri wa kuanza ibada yetu ya siku ya leo.
Nous voulons commencer notre programme d'aujourd'hui.
Ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama kwa miguu yake.
Nous demandons chacun de nous de se lever.
Haleluya. Ningemuomba Papa Pastor atufungulie ibada kwa maombi.
Nous demandons au pasteur d'ouvrir notre programme avec la prière.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua jina lako, tunalitukuza jina kubwa kuliko majina yote Bwana. Jina ambalo tumepewa ni lile jina moja tu la Yesu Kristo, ambao umesema ya kwamba ile jina likitajwa kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana na kila goti hukunjwa. Ndio maana Baba tunasema asante kwa ulinzi wako, umetulinda wiki mzima. Tunasema tena asante kutupatia neema tena ya jioni ya leo Baba. Tunasema asante kwa ulinzi ambao umetulinda, umetuonekania Bwana, umetuepusha na mambo mengi Bwana. Na muda kama vile huu na saa kama vile hizi tunakuwa tena mbele zako, tunahitaji tena ulinzi wako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji presence yako Bwana, tunahitaji utuonekanie, tunahitaji umonekanie msimamizi wa leo Bwana, onekania Baba, interpreta wa leo, onekania nyimbo Baba, onekania miziki, onekania wenye wako njiani wote Baba, waonekanie Bwana. Tunahitaji Baba tufungwe kwenye kamba moja ya upendo sote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama kinyume ya makusudi yote ya giza, ninasimama kinyume yote ya makusudi ya shetani Baba, ninasimama kinyume ya mipango yote ya wanadamu Bwana. Akili zetu zishindwe, hata zako zionekane Baba. Tunahitaji nguvu ya mbinguni tena itawale na ituonekanie Bwana. Umesema ya kwamba hautatuacha mayatima, bali utatutumia Roho Mtakatifu ambaye atakayetuongoza. Ndio yule yule Roho ambaye tunamhitaji muda kama vile huu na saa kama vile hizi Bwana. Hata yule Roho ashuke na atuonekanie, hata yule Roho ashuke na atuongoze, hata yule Roho ashuke na asumulie nasi, hata yule Roho ashuke na asumulie na waimbaji, aimbe na waimbaji, asimame pamoja na mhubiri Bwana, aitapeta pamoja na mwinterpreta, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasema asante, hata sifa na heshima zikurudilie Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya, amen.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Gloire au Seigneur.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude,
tutaenda kushuka mbele za Mungu.
humilions-nous devant Dieu.
Tutaenda kuangalia vile tulivyotembea na Mungu wiki mzima.
Pensons comment nous avons marché durant la semaine.
Ni vingi tumetenda visivyompendeza Mungu.
Qu'avons-nous fait qui n'a pas plu à Dieu?
Tumetembea kinyume na mapenzi.
Nous avons marché à la contre de la volonté de Dieu.
Basi ningesihi kila mmoja wetu ashuke mbele za Bwana
Nous demandons à chacun de nous de se rabaisser devant le Seigneur
na kuomba msamaha.
et demander sa grâce.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, mfalme wa amani, Bwana wa huruma, Jehova, ninakuja tena mbele zako magharibi ya leo.
Ninajisogeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Bwana, nikiomba msamaha. Baba yangu, najua sifai wala sistahili kusimama mbele zako. Najua mimi ni mnyonge Yesu, mchafu, mwenye dhambi. Sistahili hata kulitaja jina lako Yesu. Naomba unisamehe. Najua nimekosa Baba. Najua nimetembea kinyume na mapenzi yako Yesu. Unisamehe. Ninaomba huruma Baba kwa kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu lisilokupendeza. Samehe Baba kwa kila neno ambalo limetoka ndani ya kinywa changu Yesu.
Baba, naomba huruma yako Baba,
Neno lako linasema kinywa kinachoongea sana Bwana hakikosi kufanya dhambi.
naomba huruma yako Baba, naomba huruma yako Yesu,
Baba, na mimi nimeongea sana Kristo, naomba unisamehe.
naomba huruma yako Baba, naomba Baba unitakase Baba,
Samehe kila wazo nililowaza lisilokupendeza Mfalme.
naomba unioshe Bwana.
Nimewaza mengi Baba, naomba unisamehe.
Mtakatifu, nihurumie Baba, Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba unitakase
Samehe mwenendo na tabia yangu kupendeza Kristo. Ninashuka tena mbele zako magharibi ya leo. Ninajinyenyekeza tena mbele zako muda huu na saizi Bwana, nikiomba huruma unisamehe. Nisamehe Baba yangu.
Nihurumie Baba, nisamehe Baba, samehe mwenendo wangu, samehe tabia zangu, samehe akili yangu,
Nisamehe Mfalme wa amani. Nisamehe Mungu wa mbingu na dunia. Baba, ninaomba huruma kwa yote nimetenda sio kupendeza, kwa yote nimetenda kinyume na mapenzi yako Bwana.
samehe mawazo yangu ya uchafu ambayo niko nayo Bwana. Baba, naomba unisamehe
Nisamehe.
Baba, nihurumie Baba, naomba unihurumie Baba, nihurumie Baba, nisamehe Baba, nitakase Baba,
Ninaomba huruma Kristo, ninaomba huruma Baba yangu. Ninanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi. Nimeshuka chini ya msalaba tena magharibi ya leo, nikiomba huruma Bwana unisamehe.
katika jina la Yesu Kristo. Baba unitakase Bwana,
Samehe dhambi ninazozijua na nisizozijua Baba. Samehe dhambi zangu na makosa Kristo.
unitakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba huruma Baba. Ninaomba unisamehe Bwana.
Baba, naomba unitakase
Unisamehe kwa yote nimetenda sio kupendeza Baba. Nisamehe Mwokozi wangu. Hasira yako isingeliwaka juu yangu tena jioni ya leo Bwana, bali huruma yako na rehema yako vionekane tena ndani ya maisha yangu. Ninaomba rehema Yesu, ninaomba rehema Baba, unirehemu tena magharibi ya leo, unirehemu tena Kristo. Ninaomba rehema kutoka kwako Baba, unirehemu Mfalme, unirehemu Mwamba, unirehemu Bwana wa majeshi. Ninaomba rehema kutoka kwako Yesu, unirehemu tena Yesu, unirehemu Baba. Usingeangalia ukubwa wa makosa yangu Yesu, usingeangalia ukubwa wa dhambi zangu Baba, bali huruma yako na rehema yako Yesu vionekane tena ndani ya maisha yangu. Unisamehe Baba. Kumbuka kazi ya msalaba Kristo, unihurumie. Kumbuka kazi ya msalaba Baba, unirehemu. Rehemu tena maisha yangu Yesu, unirehemu Bwana wa majeshi. Usinyamaze kimya Baba, usinitupe Kristo, usinifiche uso wako Bwana. Ninaomba huruma, unihurumie tena Baba, unitazame tena kwa jicho lako la huruma Kristo, unisamehe Bwana wa majeshi. Ninaomba huruma Kristo, ni katika jina lako Yesu ninaomba haya, amen. Bwana Yesu asifiwe.
À le nom de Jésus.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Gloire au Seigneur.
Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kumshukuru Mungu.
remercions le Seigneur.
Tutaenda kumwambia Mungu asante kwa makuu na maajabu ametutendea.
Dites-lui merci pour des grandes choses qu'il a accomplies pour nous.
Ni mengi ametenda ndani ya maisha yetu.
Il a beaucoup fait dans notre vie.
Basi ningesihi kila mmoja wetu
Nous demandons chacun de nous
aweze kumshukuru Mungu.
de remercier le Seigneur.
Amwambie Mungu asante kwa yote.
Dites au Seigneur merci pour tout.
Kuwa tu mahali hapa ni muujiza mkubwa Mungu ametutendea tena siku ya leo.
Être ici présentement, c'est un miracle que Dieu.
Kila mmoja wetu ana sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo.
Chacun de nous a une raison de remercier le Seigneur aujourd'hui.
Basi karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani, ninajitokeza tena mbele ya kiti chako cha enzi Baba. Ninashuka tena mbele zako Yesu, nikisema tena asante kwa siku ya leo. Asante kwa neema na kibali umenipa tena kuwa mbele ya uso wako siku ya leo. Asante kwa kuniwezesha kulitaja jina lako tena muda huu na saizi Baba. Ninakushukuru Baba kwa makuu na maajabu unaendelea kunitendea. Asante kwa uzima Kristo, asante kwa afya bora. Ninakushukuru kwa ulinzi na ukingo Baba. Umetulinda wiki mzima Bwana, nakushukuru. Asante kwa kutulinda na ajali zote za barabarani Baba. Tumetoka nyumbani salama, tumerudi salama Bwana, nakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako Yesu. Asante kwa yote unaendelea kutenda ndani ya maisha yetu Baba.
Kila usiku kama vile mchana tunaona wema wako, usiku kama vile mchana tunaona mkono wako ndani ya maisha yetu Bwana. Ninasema tena asante jioni ya leo, ninasema tena asante Baba. Nimekuja na moyo wa shukurani tena magharibi ya leo Bwana. Ninasema asante. Asante kwa kulinda nyumba yetu. Asante kwa kulinda watoto wetu Baba. Asante kwa kulinda wazazi wetu Mfalme. Ninakushukuru Baba. Ninasema asante. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Wewe umetupenda wa kwanza Baba. Ninasema asante. Asante kwa kuleta wokovu ndani ya maisha yetu Bwana. Ninakushukuru kwa yote Baba. Nina kila sababu ya kusema asante. Nina kila sababu ya kukushukuru Bwana. Nina kila sababu ya kuliinua jina lako tena magharibi ya leo. Uhimidiwe Mfalme, uhimidiwe kamanda wa vita. Ninakushukuru Baba, ninasema asante. Asante kwa yote Kristo. Asante mfalme wa amani. Asante simba la kabila la Yuda. Asante mwamba uliopasuka. Ninakushukuru Bwana. Ninasema asante. Asante mfalme. Unaweza yote Baba. Unatosha, unaenea. Neema yako inatutosha. Fadhili zako ni za ajabu Baba. Usiku kama vile mchana tunaona wema wako. Usiku kama vile mchana Baba tunaona fadhili zako. Usiku kama vile mchana Baba tunaona mkono wako juu ya maisha yetu. Baba, hujawahi kutupungukia, haujawahi kutuacha Yesu. Ninakushukuru Baba. Ninasema asante. Asante kwa yote. Asante mwamba uliopasuka. Asante kwa kuleta wokovu ndani ya maisha yetu. Baba, wao kukubali tupotee au kutukubali tupotee Baba. Ninakushukuru. Asante kwa kazi nzuri ya msalaba Yesu. Ninasema asante. Asante kwa yote mwamba uliopasuka. Asante mfalme wa amani. Magharibi ya leo nimekuja na moyo wa shukurani Baba. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante Kristo. Nimekuja kukuinua. Nimekuja kukutukuza tena siku ya leo. Matendo yako yapita fahamu zangu Yesu. Unazidi kunishangaza usiku kama vile mchana Baba. Ninakushukuru. Ninasema asante. Uhimidiwe mfalme. Uhimidiwe kamanda wa vita. Unastahili kuitwa Mungu. Unastahili Mungu Baba. Hakika wewe ni Baba. Hakika wewe ni Baba. Tumekuona na tumekusikia Bwana. Uhimidiwe Kristo. Uhimidiwe Yesu. Uhimidiwe mwamba uliopasuka. Uhimidiwe mfalme wa amani. Ninakushukuru. Ninasema asante. Ninaliinua jina lako na kulitukuza Bwana. Asante Baba. Asante mwamba uliopasuka. Asante Kristo. Tunakushukuru tena. Tunasema asante. Tunaliinua jina lako na kulitukuza Yesu. Uhimidiwe Baba. Uhimidiwe Mfalme. Hakuna aliye kama na wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Baba. Wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu milele na milele. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante Baba. Asante Bwana wa majeshi. Ninakushukuru. Ninasema asante. Ninaliinua tena jina lako na kulitukuza. Amen. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
Dans cette même attitude de prière,
tutakwenda kuvunja kila nguvu zote za giza.
allons écraser toute force négative.
Kila nguvu sio kiri jina la Yesu mahali hapa. Tutakwenda kuivunja kwa jina la Yesu.
Force qui ne confesse pas la force de Dieu, allons l'écraser au nom de Jésus.
Karibu kwa maombi.
Prions.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbingu na dunia, mfalme wa amani. Baba, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa mamlaka uliyotupatia Kristo, ninakwenda kuvunja, ninakwenda kuharibisha kila kisichokiri jina lako mahali hapa. Ninakivunja na kukiteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Ninategua Baba kila mitego yote ya ibilisi shetani. Baba, ninaitegua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipango ya wachawi na walozi, mipango ya wafumu Baba, ninaiharibisha, ninaiondoa mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Distraction zote Baba ninazikataa mahali hapa kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Connection zote za kuzimu mahali hapa Baba ninazikata, ninaziharibisha kwa jina la Yesu. Makamera kashe Baba ninazivunja, ninaziteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaondoa kila kisichokiri jina lako mahali hapa, kila kisichokuwa cha kwako mahali hapa Baba, ninakiharibisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa
Wake mahali hapa tunawasha moto Baba, iweze kuondoa kila kisichokuwa cha kwako Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante Jehova, asante mfalme wa amani. Haleluya. Basi kwa hiyo hiyo hali ya maombi,
Dans cette même attitude de prière,
tutaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa.
nous invitons la force du Saint-Esprit à cet endroit.
Nguvu za Roho Mtakatifu zitawale kila kona mahali hapa.
Que la force du Saint-Esprit domine cet endroit.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kutawala kila umoja wetu mahali hapa.
Que la force du Saint-Esprit remplisse chacun de nous ici présents.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziweze kutuongoza.
Que la force du Saint-Esprit nous guide.
Karibu kwa maombi.
Bienvenue dans la prière.
Baba, katika jina la Yesu, tunakuja tena mbele zako. Roho Mtakatifu, tunakualika tena mahali hapa. Tuna haja yako Roho Mtakatifu. Tuna haja yako Roho wa kweli wa Mungu. Hatuwezi kitu bila wewe Roho Mtakatifu. Hatuwezi kitu Roho Mtakatifu bila wewe. Roho Mtakatifu, tunakualika mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa kweli wa Mungu. Tunakukaribisha, tunakupa nafasi ya kwanza. Karibu tutawale Baba. Karibu tuongoze. Peke yetu hatuwezi kitu Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi jambo lolote Roho wa kweli wa Mungu. Karibu tuongoze, karibu tutawale, karibu tujenge, karibu tujaze. Tunakualika, tunakualika Roho Mtakatifu. Karibu Baba, karibu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, karibu tawale kila kona mahali hapa Roho Mtakatifu. Karibu tawale mioyo yetu Baba, karibu tujaze, karibu Roho Mtakatifu. Baba, tunahitaji kuongozwa na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu. Peke yetu hatuwezi kitu Roho Mtakatifu, peke yetu hatuwezi kitu Roho wa kweli wa Mungu. Tunakualika mahali hapa Roho Mtakatifu. Karibu, karibu kati yetu Baba. Karibu Roho Mtakatifu. Tuko tayari kukusikiliza Roho wa kweli wa Mungu. Tuko tayari Roho Mtakatifu. Tumekupa nafasi za kwanza ndani ya mioyo yetu. Tumekupa nafasi ya kwanza mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu, tuna haja yako. Karibu Roho Mtakatifu. Asante Roho wa kweli wa Mungu. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Asante maana hutatuacha wala kutupungukia. Asante maana unakwenda kutujaza Roho wa kweli. Tunakushukuru. Tunasema asante. Tunaliinua jina lako na kulitukuza tena Bwana magharibi ya leo. Uko mwema Yesu. Uko mwema Baba. Tunakupenda Bwana wa majeshi. Tunakupenda Kristo. Hatuna mwingine wa zaidi yako. Wewe ni yote ndani ya maisha yetu. Tegemeo na nguvu yetu ni wewe, mfalme wa amani. Uhimidiwe Kristo, uhimidiwe Bwana wa majeshi. Utukufu na heshima vyote ni vyako. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe.
Béni soit le nom du Seigneur.
Basi tunafika muda mzuri wa kusikia nyimbo za kwaya.
Il est temps d'écouter les chansons de nos chorales.
Karibu waimbaji.
Bienvenue.
La Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Asante waimbaji, mnaweza kukaa.
Merci beaucoup.
Mungu wetu ni mwema
Notre Dieu est bon
na hatuna Mungu mwingine wa zaidi yake.
et nous n'avons pas un autre Dieu plus que lui.
Yeye ni Mungu na atabakia kuwa Mungu milele na milele.
Il est Dieu et il restera Dieu éternellement.
Jina lake libarikiwe sana.
Béni soit le nom du Seigneur.
Haleluya.
Alléluia.
Basi tunafika muda mzuri
Il est bon temps
ya kukaribisha wageni.
pour dire bienvenue aux visiteurs.
Kama kuna mgeni kati yetu
Si nous avons un visiteur parmi nous,
ama ulikuwa na siku nyingi haukusanyiki na sisi,
ou ça fait un long moment que vous ne nous êtes pas réunis avec nous,
ningekusihi upandishe mkono tu.
nous vous demandons juste de soulever votre main.
Amen, amen. Karibu sana mama,
Bienvenue maman.
tumefurahi kukuona
Nous sommes contents de te voir
na tunakupenda pia, na tunatumaini ya kukuona tena zaidi na zaidi.
et nous t'aimons beaucoup. Et nous espérons te revoir tous les jours.
Amen.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Béni soit le nom du Seigneur.
Basi tunafika muda mwingine wa ushuhuda.
Les moments, oh, c'est le temps de témoignage.
Kama kuna mtu anataka kumshukuru Mungu,
S'il y a quelqu'un qui veut témoigner le Seigneur, bienvenue.
karibu. Amen. Basi na mimi nasimama hapa mbele yenu kumshukuru Mungu.
Je me lève devant vous pour remercier le Seigneur.
Namshukuru Mungu kwa uzima,
Je bénis Dieu pour la vie.
maana kulala kuamka sio mazoea,
Parce que dormir et se lever, c'est pas normal.
bali ni kwa neema ya Mungu.
Mais c'est par la grâce de Dieu.
Amen. Namshukuru Mungu kwa uzima.
Je bénis Dieu pour la vie.
Haleluya. Basi ningesihi kila mmoja wetu aweze kusimama
Je demande à chacun de nous de se lever
ili tuweze kumsifu.
pour que nous puissions louer le Seigneur et l'adorer.
Amen.
Levons-nous, s'il vous plaît.
Ningali nasubiri waliokaa wasimame.
Nous attendons que le monde se lève.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amena.
So ni wakati mzuri tena wa kumsifu Bwana. Kwa hiyo ningeomba sote tusimame tumsifu Bwana. Haleluya.
Amena.
Amen.
Amen.
Tusimame basi. Kama tunampenda Mungu tusimame. Haleluya.
Amen.
Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Mbele yake Bwana Mwokozi,
Mataifa yote yatakusanyika mbele.
Tala ndenge okomisi nga.
Ozwaki nga na zero, okomisi nga awa.
Tala ndenge okomisi nga.
Nga na zero, okomisi nga awa.
Tala ndenge okomisi nga.
Ndenge okomisi nga.
Yesu oyo, tala ndenge okomisi nga.
Unastahili Mungu, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo Baba. Unastahili Mfalme. Tunasema asante. We say thank you. We say thank you, Father. We say thank you, Jehovah. We say thank you. We say thank you, Elibo. We say thank you, Father. We say thank you. We say thank you. You are who you are, Father. You are who you are, Father. We say thank you, Jehovah. We say thank you, Papa. We say thank you. Papa, you say thank you, Baba. You say thank you. You are the hope of tomorrow. You are the hope of the church. Father, we say thank you, Baba. Wewe ni matumaini yetu Baba. Wewe ni msaada tosha. Wewe ni kimbilio Baba. Wewe ni Baba, uko Baba wa Baba, uko King of the King, the Lord of the Lord, Jehovah. Baba, you are everything. Baba, you are four in one, you are three in one. You are the Father, you are the Son, you are the Holy Spirit. Jehovah the Father, I say to you, Baba, I say thank you. I honor you, Papa. I honor you, Jehovah. I honor you, Father. I glorify your name. I praise your name, Jehovah. I praise your name, Baba, Baba, Baba. Nakushukuru Baba, nakuinua Baba, nakusifu. Ninakutukuza Baba, nakutukuza Baba. Baba, ninasema asante. Ninasema asante Mungu wangu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Jehovah. You deserve. Elohim, you deserve El Shaddai. You are everywhere. If we go south, you are there. If we go north, you are there. If we go south, if we go west, you are there. If you go Baba, everywhere you are there. If you go down, you are under the deep of the water. If we go up, you are above of everything, Jehovah. If we go fat, you are bigger than everything. If we go thinner, we are thinner than everybody, Jehovah. Who shall I compare to you, Father? You are Elohim, Elohim. You are El Shaddai. You are Malgibo. You are El Kadesh. You are Malkadesh is you, Father. Baba, niseme nini Baba? Nikulinganishe na nani? Baba, ninapoona ukubwa wako nikulinganishe na nani Baba? Ninapoona maajabu yako nikulinganishe na nani Baba? Nikulinganishe na nani? Wambo uliambia Musa ya kwamba enendeni ukawaambie uko ambao uko Baba hautabadilikaka, uko mwanzo na uko mwisho Baba, uko Alfa na uko Omega. Baba, nikulinganishe na nani? Nikulinganishe na nani Jehova? Nikulinganishe na nani? Mwanadamu hawezi Baba, mwanadamu hangenifia, wala mama yangu hangenifia, wala baba yangu hangenifia Baba, isipokuwa wewe tu ambao ulitoka mbingu ukakufa juu yangu Baba. Niseme nini Bwana? Niseme nini Jehova? Niseme nini? Katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Acha sifa na heshima zikurudie kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, tukiomba haya. Amen. Amen. God is good all the time. The choir, you may have seen. Before you even feel comfortable, you are sitting down. I will plead you to greet your neighbor. Tell your neighbor you are welcome in the presence of God.
Avant que vous vous asseyiez confortablement, nous demandons de saluer la personne à côté de vous.
I will plead you. Just greet your neighbor. Greet who's next to you. Greet who's next to you. Greet who's next to you. Tell him.